Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria na tafsiri ya sheria sura ya kwanza kanuni ya 37 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la Januari mwaka 2016, naomba sasa kuwasilisha mezani nakala za matoleo ya magazeti pamoja na nyongeza zake zilizochapishwa tangu mkutano wa Bunge uliopita kama ifuatavyo. Toleo namba 14 la tarehe 3 Aprili mwaka 2020, toleo namba 15 la tarehe 10 Aprili mwaka 2020, toleo namba 16 la tarehe 17 Aprili mwaka 2020, toleo namba 17 la tarehe 24 Aprili mwaka 2020, toleo namba 18 la tarehe 1 Mei mwaka 2020, toleo namba 19 la tarehe 8 Mei mwaka 2020, toleo namba 20 la tarehe 15 Mei mwaka 2020, toleo namba 21 la tarehe 22 Mei mwaka 2020, toleo namba 22 la tarehe 27 Mei mwaka 2020, toleo namba 23 la tarehe 5 Juni mwaka 2020, toleo namba 24 la tarehe 12 Juni mwaka 2020, toleo namba 25 la tarehe 19 Juni mwaka 2020, toleo namba 26 la tarehe 26 Juni mwaka 2020, toleo namba 27 la tarehe 3 Julai mwaka 2020, toleo namba 28 la tarehe 10 Julai mwaka 2020, toleo namba 29 la tarehe 17 Julai mwaka 2020, toleo namba 30 la tarehe 24 Julai mwaka 2020, toleo namba 31 la tarehe 31 Julai mwaka 2020, toleo namba 32 la tarehe 7 Agosti mwaka 2020, toleo namba 33 la tarehe 14 Agosti mwaka 2020, toleo namba 34 la tarehe 21 Agosti mwaka 2020, toleo namba 35 la tarehe 28 Agosti mwaka 2020, toleo namba 36 la tarehe 4 Septemba mwaka 2020, toleo namba 37 la tarehe 11 Septemba mwaka 2020, toleo namba 38 la tarehe 18 Septemba mwaka 2020, toleo namba 39 la tarehe 25 Septemba mwaka 2020, toleo namba 40 la tarehe 2 Oktoba mwaka 2020, toleo namba 41 la tarehe 9 Oktoba mwaka 2020, toleo namba 42 la tarehe 16 Oktoba mwaka 2020, toleo namba 43 la tarehe 23 Oktoba mwaka 2020, toleo namba 44 la tarehe 30 Oktoba mwaka 2020, toleo namba 45 la tarehe 6 Novemba mwaka 2020, toleo namba 46 la tarehe 13 Novemba mwaka 2020, toleo namba 47 la tarehe 20 Novemba mwaka 2020, toleo namba 48 la tarehe 27 Novemba mwaka 2020, toleo namba 49 la tarehe 4 Disemba mwaka 2020, toleo namba 50 la tarehe 11 Disemba mwaka 2020, toleo namba 51 la tarehe 14 Disemba mwaka 2020, toleo namba 52 la tarehe 25 Disemba mwaka 2020, toleo namba 1 la tarehe 1 Januari mwaka 2021, toleo namba 2 la tarehe 8 Januari mwaka 2021, toleo namba 3 la tarehe 15 Januari mwaka 2021, toleo namba 4 la tarehe 22 Januari mwaka 2021 na toleo namba 5 la tarehe 29 Januari mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Katibu.
Maswali.
Waheshimiwa wabunge, maswali. Tutaanza na ofisi ya Waziri Mkuu.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini. Yeye anauliza kituo cha uwekezaji TIC kinampa haki mwekezaji kuajiri wataalamu, lakini upande wa pili sheria inampa mamlaka kamishna wa kazi kufanya maamuzi kuhusu maombi ya vibali vya kazi. Je, ni lini serikali italeta marekebisho ya sheria ili kuondoa mgongano huu? Swali hilo linaelekezwa ofisi ya Waziri Mkuu.
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, lakini kwa kuwa ni mara ya kwanza, naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wananchi wa Shinyanga ambao walinichagua kwa kishindo, lakini niwashukuru zaidi Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa ushindi wa kishindo nchi nzima usio na mashaka yoyote. Vilevile, Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pole kwa wananchi wa Shinyanga kupotelewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Elasto Kwilasa, mwenyekiti mstaafu. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Amin. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano inaendelea kufungua milango kwa kuvutia wawekezaji kuwekeza nchini. Serikali pia kupitia sheria ya uwekezaji sura namba 38 iliyofanyiwa marekebisho na marejeo yake mwaka 2015 inatoa motisha mbalimbali, yani incentives, kwa wawekezaji. Miongoni mwa motisha hizo ni kuwaruhusu wawekezaji kuajiri wataalamu wa kigeni watano, ambayo kwa lugha hiyo kwa lugha ya kigeni inaitwa migration quota, wakati hatua za awali za utekelezaji wa miradi yao, yani startup period, inapoanza kufanyika chini ya kifungu cha 24 cha sheria ya uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kulinda uchumi wetu, ajira za wazawa, maslahi na usalama wa nchi yetu, sheria ya kuratibu ajira za wageni namba 1 mwaka 2015 kupitia kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza b na kifungu cha 11 inampa kamishna wa kazi mamlaka ya kusimamia ajira za raia wa kigeni nchini kwa lengo la kuhakikisha ajira zinazotolewa kwa wageni ni zile ambazo sifa za kielimu, ujuzi, uzoefu wa kazi na ni adimu hapa nchini. Katika kutekeleza jukumu hili, kamishna wa kazi hupokea na kuchambua maombi ya vibali vya kazi vya raia wa kigeni kutoka kwenye kampuni, taasisi zinazohitaji kuajiri wageni wanaokidhi vigezo na masharti yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria tajwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamishna wa kazi ameendelea kuzingatia sheria zote, taratibu, sera, kanuni katika kufikia maamuzi yake, na ninapenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa serikali itaendelea kushirikiana na waheshimiwa wabunge katika kupokea maoni, mapendekezo yanayolenga mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya sera ili kuimarisha zaidi uwekezaji nchini bila kuathiri matakwa ya sera, sheria, taratibu na kanuni na miongozo iliyowekwa nchini.
Mheshimiwa David Cosato Chumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kupata nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, nakubaliana kabisa na serikali na kila mmoja atakubaliana na serikali kwamba ni wajibu kulinda ajira za Watanzania kwanza, ndio priority. Lakini pamoja na hayo, nina maswali mawili ya nyongeza. Sheria hii ya uwekezaji, sababu ya kutoa nafasi hizo tano automatic, mojawapo ilikuwa ni ile trust ambayo mwekezaji anayo kwa wale watu watano bila kujali kwamba sifa walizonazo ni adimu au sio adimu. Kwa maana kwamba watu kama wa finance, mtu amewekeza mradi wake wa milioni 100 in any way, hata kama yule mtu hana CPA.
Uliza swali Mheshimiwa.
Sawa. Swali langu je, la kwanza, lini serikali itaharmonize hizi sheria mbili ili kusudi kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji na kuendana na kasi ya kuvutia wawekezaji nchini? Swali la pili, kwa kuwa kwa sasa vibali vile lifespan yake ni ya muda mfupi mfupi, Na baadhi ya uwekezaji ni wa muda mrefu. Je, serikali iko tayari kuongeza lifespan ya vile vibali katika kuvutia wawekezaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chumi kama ifuatavyo. La kwanza la kuhusiana na mabadiliko ya sheria. Mabadiliko ya sheria hufanyika pale tu ambapo tija inapoonekana. Katika mazingira ya sasa, sheria tulionayo ya uwekezaji nchini sura namba 38 inatoa nafasi ya mwekezaji kuweza kupata watu watano kwa maana ya immigration quota. Watu hawa watano ambao anapewa bila masharti yoyote, yeye ndiyo atakayewachagua na hakuna hayo matakwa ambayo yanakuwa yapo kwa maana ya kuangalia. Lakini pili ni sehemu ya incentive au motisha, na katika kufanya hivyo mwekezaji baada ya kuwa amekizi vigezo vyote atakuwa na uhuru wa kuweka watu wake hao watano. Lakini kwa sheria ya uwekezaji hiyo, kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji, kwa sheria ambayo inahusiana na kuratibu ajira za wageni, yenyewe pia inatoa tu utaratibu na mwongozo mzuri wa local content katika kulinda uchumi wa nchi yetu, lakini pia katika kulinda ajira za wazawa. Sasa katika mazingira haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiacha goli wazi, maana yake kila mwekezaji, kwa sehemu kubwa uzoefu unaonyesha kila mwekezaji angependa kufanya kazi na watu ambao pengine ni wa kutoka nje, na tuna taarifa kwamba wapo pia wawekezaji ambao wanapata mikopo kutoka kwenye mabenki mbalimbali huko, na masharti inakuwa ni kuajiri raia wa huko. Sasa hapa katika serikali yetu tunawekeza sana kwenye elimu. Tunatoa mpango wa elimu bila malipo ambapo serikali inatoa fedha nyingi katika sekondari, lakini pia vyuo vikuu tunatoa mikopo. Vijana hawa wanapomaliza ajira na ajira hizo wakajikuta zinachukuliwa na wageni, na ndiyo maana kukatungwa sheria hiyo ya udhibiti wa kuweza kuhakikisha kwamba ajira za wazawa zinalindwa. Swali lake dogo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, la lifespan. Katika lifespan ya permit, ni mueleze tu Mheshimiwa kwamba nalo limezingatiwa vizuri na sheria za sasa zinatosha kabisa katika kuelezea hilo. Mwekezaji nchini mbali na kupewa idadi ya watu watano ambao anaweza kufanya nao kazi, katika sheria ya uwekezaji inatoa muda wa kipindi cha miaka 5, lakini pia akiombea kupitia TIC anapewa kipindi cha miaka 10. Na katika miaka hii 10 na yule anayepewa miaka 5 imewekwa katika awamu ili kuweza kuhakiki na kujiridhisha kwamba kweli bado ajira hiyo ni adimu. Kwa miaka 2 anapata permit yake ya kwanza, ambapo atahitaji kuwa na succession plan, aturidhishe kwamba kuna Mtanzania nyuma anajifunza kazi hiyo ya kitaalam, ili baadaye hata akiondoka nchini tuweze kubaki na wataalam. Na atapewa tena awamu ya pili miaka 2, na mwisho atapewa final grant kwa maana ya kufikisha miaka 5. Lakini mazingira hayo yote yanaangaliwa, na wamekuwa wakati mwingine wakikata rufaa ofisi ya waziri mwenye dhamana, na zimekuwa zikitolewa kulingana na kupima mazingira yalivyo. Kwa hiyo mpaka kwa sasa hatua hitaji la sheria halijaonekana.
Haya, asante sana, ameshaelewa mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa.
Asante sana. Waheshimiwa Wabunge, kuna tangazo la muhimu hapa. Mheshimiwa Ummy Mwalimu atakaimu nafasi ya mkuu wa shughuli za serikali bungeni mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu atakaporejea Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Ummy, tafadhali uhamie kiti cha karibu na kiti anachokalia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka tu kuongezea kidogo kwenye majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba serikali pia ipo katika mchakato wa kufanyia marekebisho sheria ya uwekezaji. Pamoja na mambo mengine tutayaangalia baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa mbunge ameya raise hapa, lakini pia waheshimiwa wabunge watapata nafasi ya kuipitia sheria hiyo, na kama kuna maeneo ya kuimarisha basi itakuwa ni fursa nzuri ya kuweza kurekebisha. Asante sana.
Asante sana. Waheshimiwa, tunaenda ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa Mbinga.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini.
Je, serikali ina mpango gani wa kujenga hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga? Swali hilo linaelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia Novemba 2015 hadi Septemba 2020, serikali imejenga hospitali 101 za halmashauri na kuongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka 77 zilizokuwepo mwaka 2015 hadi 178 Septemba 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya kigezo muhimu kwa halmashauri kupata fedha za ujenzi ilikuwa ni kuandaa eneo la ujenzi. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga ilikosa fedha za ujenzi wa hospitali ya halmashauri kwa kuwa hadi wakati wa tathmini ya halmashauri zilizotenga maeneo ya ujenzi, hospitali ya halmashauri ya Mbinga ilikuwa haijapata eneo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 27 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za halmashauri 27 mpya nchini. Aidha, kwa kuwa sasa tayari halmashauri ya wilaya ya Mbinga imebainisha eneo la ujenzi, serikali itaipa kipaumbele sambamba na halmashauri nyingine ambazo hazina hospitali za halmashauri kwenye awamu zinazofuata kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru majibu ya serikali japo siriziki nayo, kwa sababu ni kweli kwamba maeneo ya kujenga hospitali ya wilaya katika jimbo la Mbinga vijijini yapo mengi na maeneo tofauti tofauti, ni uamuzi tu wapi tujenge. Sasa je, serikali inawahakikishia nini wananchi wa Mbinga vijijini katika bajeti ijayo ikiwa bajeti mbili tofauti zimepangwa na hizi fedha hazikupelekwa? Swali la pili, wananchi wa Mbinga vijijini kwa kuunga juhudi ya serikali wamejenga na kukamilisha zahanati 6, zingine zina miaka miwili toka zikamilike. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka wahudumu katika zahanati hizi na zifunguliwe zianze kuwahudumia wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyotangulia kujibu kwenye swali la msingi, kigezo muhimu cha kupeleka fedha katika halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za halmashauri ambacho serikali iliweka ilikuwa ni halmashauri husika kuainisha eneo na kuwasilisha taarifa ya uwepo wa eneo husika, ndipo fedha ziweze kupelekwa kwenye halmashauri hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya Mbinga Vijijini imekuwa na mivutano ya muda mrefu kuhusiana na wapi makao makuu ya halmashauri iwepo. Mpaka Januari hii wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alipopita ndipo ilipata majibu ya kuwa na makao makuu ya halmashauri. Kwa sababu hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, hawakuwa na eneo ambalo rasmi liliwasilishwa serikalini na ndiyo maana fedha haikupelekwa. Lakini kwa sasa kama nilivyosema, kwa sababu wamekwisha wasilisha eneo ambalo limetengwa kwa sababu ya hospitali ya halmashauri, sasa serikali katika bilioni 27 inawahakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tutapata fedha hizo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Mbinga Vijijini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na zahanati 6 ambazo zimekamilika na hazijaanza kutoa huduma kwa sababu ya upungufu wa watumishi, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Kapinga kwamba serikali inathamini sana kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa Mbinga Vijijini. Na kwa sababu zahanati hizi zimekamilika, tutakwenda kuona utaratibu mzuri kwanza kwa kutumia watumishi waliopo ndani ya halmashauri kufanya internal redistribution ya watumishi hao angalau kuanza huduma za afya. Lakini katika kibali cha ajira kinachokuja, halmashauri ya Mbinga Vijijini tutawapa kipaumbele ili watumishi hao waweze kwenda kutoa huduma katika zahanati hizo.
Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo. Kwa kuwa na sisi watu wa Makete tuna changamoto ya hospitali ya wilaya toka mwaka 1982 kituo cha afya kilivyopandishwa kuwa hadhi ya hospitali ya wilaya, hadi sasa tuna hospitali ya wilaya. Je, ni lini hospitali ya wilaya ya Makete itaanza kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2020/21 kiasi cha shilingi bilioni 27 kimetengwa kwa ajili ya kujenga hospitali za halmashauri zile ambazo ni chakavu. Tutajenga hospitali za halmashauri mpya, na halmashauri ya Makete ni miongoni mwa halmashauri ambazo tutakwenda kutenga fedha na kuhakikisha kwamba ujenzi wa hospitali ya halmashauri unaanza.
Asante sana. Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza dogo kwamba jimbo la Ndanda lenye kata 16 lina kituo cha afya kimoja tu cha Chiwale. Hata hivyo, wananchi wa Ndanda, Lukuledi, Mpanyani, Mihima pamoja na Chiroro walijitahidi kwa kutumia nguvu zao pamoja na nguvu ya ofisi ya mbunge kujenga maboma kwa ajili ya zahanati na mengine kituo cha afya. Nini kauli ya serikali kuhusu kuwapokea wananchi mzigo huu wa kukamilisha maboma haya ili yaweze kutumika na kutoa huduma za afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi wa jimbo la Ndanda kwa kujitolea nguvu zao na kuanza ujenzi wa zahanati na vituo vya afya. Na hiyo ni kauli ya serikali ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaibua miradi na serikali inaunga nguvu miradi hiyo ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu wa fedha 2020/21 serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 27.75 ambazo zitakwenda kufanya kazi ya kuchangia nguvu za wananchi katika kukamilisha ujenzi wa maboma 555 nchini kote. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mwambe kwamba jimbo lake na vijiji na kata husika zipo katika mpango huu na serikali itahakikisha inatoa mgao kwa ajili ya umaliziaji wa vituo hivyo ili viweze kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Joseph Mhagama, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile swali la msingi linalohusu Mbinga vijijini linafanana kwa kiasi kikubwa na tatizo la Madaba, na kwa vile Madaba ilishatengewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, na kwa vile kwa miaka miwili mfululizo fedha hiyo haijatoka, ni lini sasa serikali itapeleka fedha Madaba ili ujenzi wa hospitali ya wilaya ianze?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Joseph Mhagama, mbunge wa Madaba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imekuwa ikitenga fedha kila mwaka wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za halmashauri. Na katika kipindi cha miaka mitano sote tumeona kazi kubwa iliyofanyika kwa kujenga hospitali za halmashauri zaidi ya 101. Na katika mwaka huu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 27 zimetengwa. Na ninaomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika vituo na hospitali za halmashauri ambazo zitajengwa, jimbo lake la Madaba pia litapewa kipaumbele.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe. Yeye anauliza, je, Ni lini serikali itajenga chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya wilaya ya Mbogwe? Swali hilo linaelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na inaenda kujibiwa na naibu waziri.
Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2019/20 serikali iliipatia halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya halmashauri. Majengo yaliyohusika katika awamu ya kwanza ni jengo la wagonjwa wa nje na maabara. Ujenzi wa majengo hayo upo katika hatua ya ukamilishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 60.5 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 33.5 ni kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa hospitali za halmashauri 67 nchini na kiasi cha shilingi bilioni 27 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za halmashauri 27 mpya ikiwemo hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe iliyotengewa kiasi cha shilingi bilioni 1. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe inaelekezwa pamoja na majengo mengine kujenga jengo la kuhifadhia maiti pindi itakapopokea fedha za ujenzi, kwa kuwa tayari ina majengo mawili kati ya majengo 7 yanayotakiwa kujengwa, na hivyo fedha iliyotengwa kwenye bajeti ya mwaka 2020/21 itakuwa sehemu ya fedha ya kujenga jengo la kuhifadhia maiti.
Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu la nyongeza ni lini sasa serikali itatoa vifaa vya upimaji kwenye wilaya ya Mbogwe? Maana wilaya ya Mbogwe inakuwa na ina watu wengi sana, lakini hatuna vipimo vya x-ray pamoja na vipimo vingine. Kwa hiyo wananchi wa Mbogwe wamekuwa wakipata tabu sana wanapopata ajali, kwa wale waendesha bodaboda na watu wengine. Ni lini serikali iwahakikishie wananchi wangu wa Mbogwe itapeleka hivyo vifaa vya upimaji?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nicodemus Maganga, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu wa fedha serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 33.5 kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu za kununua vifaa tiba katika hospitali mpya 67 za halmashauri kote nchini. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hospitali ya halmashauri ya Mbogwe ni moja ya hospitali ambazo zitanufaika na bajeti hii kwa kupata kiasi cha shilingi milioni 500 kadri ya fedha itakavyopatikana ili ziweze kununua vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.
Asante sana. Waheshimiwa, tunaendelea na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Neema.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira wa viti maalum. Yeye anauliza, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi wa manispaa ya Bukoba kuwa wanufaika wa TASAF ni wanachama wenye uwezo badala ya kaya masikini. Je, hayo ndiyo malengo ya kuanzishwa kwa TASAF? Swali hilo linaelekezwa Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Naenda kujibiwa na Naibu Waziri Deogratias Ndejembi.
Ningependa kuanza kwanza kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo anaendelea kutujalia hadi kufika siku hii ya leo. Pili, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani yake kwangu na kuniteua kuwa naibu waziri katika ofisi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, mbunge wa viti maalumu, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, malengo ya mpango wa TASAF ni kuzinusuru kaya maskini katika halmashauri zote za Tanzania bara na Unguja na Pemba kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, awamu ya kwanza ya mradi wa kunusuru kaya maskini ulianza rasmi mwaka 2000 hadi 2005. Awamu ya pili ilianza mwaka 2005 hadi 2012 na awamu ya tatu kipindi cha kwanza ilianza kutekelezwa mwaka 2013 hadi Disemba 2019 na kipindi cha pili cha awamu ya tatu kilianza Februari 2020 hadi Septemba 2023.
ambapo jumla ya kaya maskini 1,100,000 zimeweza kuandikishwa na wanufaika kunyanyua hali yao ya kimaisha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wa Kagera jumla ya kaya maskini 68,915 zimeandikishwa na kuingizwa kwenye mpango huu wa TASAF. Katika utekelezaji wa kipindi cha kwanza, walengwa wamepokea ruzuku kwa takriban miaka 5. Hali hii imechangia walengwa hawa kuwa na miradi mikubwa ya uzalishaji mali kama mashamba, mifugo na shughuli za ujasiriamali ambazo zimewezesha wao kuboresha maisha na kujiimarisha kiuchumi. Walengwa kama hawa ndio wanaolalamikiwa kuwa TASAF inasaidia watu wenye uwezo badala ya kaya maskini. Ukweli ni kwamba kaya hizi ziliingizwa kwenye mpango zikiwa na hali duni na ziliweza kujikwamua kiuchumi.
Mheshimiwa Neema Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nashukuru serikali kwa majibu yake mazuri na ya kina. Maswali yangu mawili ya nyongeza ni kama ifuatavyo. Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha kanzidata kwa kutumia TEHAMA ili kuhakikisha kwamba wanaonufaika ni wale ambao wanakidhi vigezo vilivyowekwa na pia kuondoa mianya ya watu wanaonufaika kusajiliwa mara mbili kwenye maeneo tofauti? Swali langu la pili ni je, sasa serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba kaya ambazo hazikunufaika awali sasa zitanufaika katika hii awamu ya TASAF 3, hususan wazee, sio tu wa Bukoba Manispaa, mkoa wa Kagera na taifa kwa ujumla? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari mpango huu wa kuanzisha kanzi data ya walengwa wote wanaopokea fedha za TASAF imeanza. Mwanzo ilianza katika halmashauri 19 nchini, lakini hadi hivi ninavyoongea tayari imekwenda katika halmashauri 39 na tayari tunaanza kuweka mfumo kwa ajili ya kuunganisha na NIDA, kuunganisha na mitandao yetu ya simu, ili walengwa hawa badala ya kupokea fedha hizi dirishani kwa wale wanaoenda kugawa, fedha hizi ziende moja kwa moja kwenye simu zao, ili kuhakikisha kwamba hakuna kwanza double payment katika swala hili, kwa sababu kuna maeneo ambayo watu huwa wanalalamika mtu anapokea mara mbili au mtu akiwa hayupo watu wengine wanachukua zile fedha. Sasa ili kujidhibiti na hilo, ndio maana tunakwenda sasa katika ku roll out hii katika halmashauri zote 185 za Tanzania bara, na tuta roll out katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Nikijibu swali lake la pili kwamba ni lini serikali sasa itatanua mpango huu kwa wazee ambao hawakuingia na kaya ambazo hazikuingia, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge, yeye wa viti maalum anafahamu anatoka Kagera, lakini hata wa jimbo la Bukoba mjini, Mheshimiwa Byabato, ya kwamba sasa kaya zote katika awamu hii ya pili ya TASAF zinakwenda kuingia kwenye mpango huu. Niwatoe mashaka wabunge wote humu ndani wa majimbo na wa viti maalum kwamba mpango huu unakwenda kwenye kaya 1,400,000 ambayo ni sawasawa na watu milioni 7 wanakwenda kunufaika na mpango huu wa TASAF. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, namuona kuna mbunge amesimama pale, tafadhali jitambulishe. Simama, jitambulishe. Washa mic, jitambulishe alafu uliza swali la nyongeza.
Naitwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge kutoka Kibaha Vijijini. Pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, najua TASAF ilianza awamu ya kwanza kwa kuwapatia walengwa miradi ya uwekezaji kama majengo mbalimbali ikiwemo kumbi za maonyesho. Katika jimbo la Kibaha Vijijini wazee walipewa mradi huu awamu ya kwanza. Je, TASAF wana mkakati gani juu ya kuwafanyia ukarabati jengo ambao walipewa katika awamu ya kwanza ambao sasa limechakaa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua nafasi hii kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge, awamu ya kwanza ilijikita zaidi katika ujenzi wa miundombinu, na si Kibaha Vijijini tu, bali ni halmashauri nyingi sana katika nchi yetu ambazo majengo haya au miradi hii ilifanyika. Sasa baada ya awamu ya kwanza kuisha na kwenda awamu ya pili, na sasa tuko awamu ya tatu phase 2, ni kwamba majengo haya na miradi hii yote ilikabidhiwa kwa wakurugenzi wa halmashauri husika, na ni wajibu wa wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanatunza majengo haya na wasiwaachie tu wale walengwa peke yake. Ni wajibu wa wakurugenzi kuhakikisha sustainability ya miradi hii inaendelea. Mheshimiwa mbunge, niko tayari kuongozana na wewe kuelekea katika halmashauri yako na kuhakikisha tunakwenda kuangalia miradi hiyo na kuwaagiza wakurugenzi ili sustainability iweze kuendelea kuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Waheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai. Yeye anauliza, je, ni lini serikali itatekeleza ahadi aliyoitoa Rais wakati wa kampeni ya kuongeza watumishi 403 wa afya? Swali hilo linaelekezwa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Naenda kujibiwa na Mheshimiwa Deo Ndejembi, Naibu Waziri.
Naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka 2015 hadi 2020 serikali imeajiri jumla ya watumishi 14,479 wa kada mbalimbali za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020 2021 serikali inatarajia kuanza kuajiri watumishi 75 wa kada mbalimbali za afya kwenye wilaya ya Hai kwa ajili ya hospitali ya wilaya moja, vituo vya afya 6 na zahanati 28, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nishukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, majibu ambayo kimsingi Mheshimiwa Naibu Spika yatapunguza maumivu makubwa waliopata wananchi wa Hai tarehe 2 kutokana na majibu ya swali lao kuhusu swala la ushirika. Niwaambie wananchi wa Hai watulie, serikali yao inawapenda sana. Sasa niulize swali la nyongeza la kwanza. Kwa kuwa hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa wananchi wa Hai tarehe 28 walifanya jambo lao kwa asilimia kubwa sana na kuleta utulivu humu bungeni na huko nje, ni lini sasa serikali itatekeleza kwa kiwango walau cha 50% ahadi ya Mheshimiwa Rais? Lakini swali la pili, ni lini serikali italipa madeni ya watumishi wa afya na walimu ambao ni wastaafu, deni ambalo mimi mwenyewe nimeshaliwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri la milioni 171 ili watumishi wa afya waendelee kufanya kazi yao kwa uaminifu, na ikizingatiwa Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni
Umeshauliza swali Mheshimiwa, umeshauliza swali. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Swali la kwanza ameuliza ni lini sasa serikali itatekeleza ile ahadi japo kwa 50% ya kuajiri watumishi wa afya. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu na wabunge wote humu ni mashuhuda jitihada kubwa zinazofanywa na serikali katika kujenga hospitali za wilaya, katika kuongeza vituo vya afya, katika kuongeza zahanati. Hivyo basi pale ambapo bajeti itaruhusu, tutaendelea kuajiri watumishi katika idara ya afya, na hawa 75 wanaokwenda Hai ni sawa na 18.6% ya watumishi wote ambao wameajiriwa hivi sasa. Kwa kadri uwezo utavyoruhusu, tutaendelea kuleta watumishi katika wilaya ya Hai. Swali la pili juu ya madeni ya watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge kwanza amekuwa mstari wa mbele kupigania haki za hawa watumishi, na hili jambo amenieleza mimi mwenyewe zaidi ya mara mbili, na tayari Tunashughulikia, na ukiacha deni ambalo lilikuwa unalizungumzia la milioni 171, tayari yalikuja maombi 137 Mheshimiwa Naibu Spika katika Ofisi ya Rais Utumishi ili yaweze kushughulikiwa, yenye jumla ya thamani ya milioni 246. Mpaka sasa yaliyolipwa ni milioni 50,690,000 na madeni yenye thamani ya milioni 148 ambayo ni sawa na watu 88 yamerudishwa kwa mwajiri ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Hai kwa sababu yalikuwa na dosari mbalimbali. Pale ambapo mkurugenzi wa Hai atarekebisha dosari zile na kuzileta katika Ofisi ya Rais Utumishi, basi na sisi tutazifanyia uhakiki na tuweze kulipa madeni hayo. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba kuna madeni ya watu 27 ni sawa na milioni 33 na kitu na hivi tayari yameshafanyiwa uhakiki na yametolewa katika Ofisi ya Rais Utumishi, na sasa yako Wizara ya Fedha, yako tayari kwa malipo muda wowote. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Lushoto ina uhaba mkubwa sana wa watumishi katika sekta ya elimu na sekta ya afya. Katika sekta ya elimu msingi peke yake ambayo tuna shule 168, tuna uhaba wa watumishi 1274. Tuna vituo 63 vya kutoa huduma za afya, lakini tuna uhaba wa watumishi 1218. Ni lini wizara hii itaiangalia halmashauri ya Lushoto kwa jicho la huruma na kutuondoa katika kadhia hii ambayo wananchi wanaendelea kupata?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuajiri walimu kadri bajeti itavyoruhusu, lakini katika bajeti ya mwaka 2021 serikali ilitenga bajeti ya ajira 9,500 kwenye walimu na bajeti ilitengwa pia ya watumishi katika kada ya afya 10,467. Hivyo basi pale serikali itavyoanza kuajiri hawa, Mheshimiwa Shangazi, tutaangalia pia na mlalo kule ili uweze kupata watumishi hawa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bunge, tuendelee na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Na sasa ni Wizara ya Maji. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, anauliza je, ni lini mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Tarime utakamilika? Swali linaelekezwa Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wananchi wa mji mdogo wa Tarime wanapata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi wa maji wa Mserereko Nyandurumo, visima vitatu, Rebu Jeshi la Wokovu na Viambwi na bwawa la maji Tangota. Vyanzo hivi vyote vinazalisha wastani wa lita 1200 kwa siku, wakati jumla ya mahitaji ni lita 6000 za maji kwa siku. Utekelezaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria utaweza kuhudumia maeneo yote ya mji wa Tarime kwa kuzalisha wastani wa lita 6500 kwa siku ambazo ni zaidi ya mahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Tarime, serikali imepata mkopo kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika miji 28 ya Tanzania bara na Zanzibar. Moja ya miji itakayonufaika na mkopo huo ni mji wa Tarime ambao utatumia chanzo cha Ziwa Victoria. Kwa sasa mradi upo katika hatua za manunuzi na wakandarasi wanatarajiwa kuwepo eneo la mradi ifikapo mwezi Aprili mwaka 2021 na ujenzi wa mradi unatarajiwa kuchukua miezi 24.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru serikali imekiri kabisa kwamba wananchi wa Tarime wanapata 20% ya maji.
20% ndio wanaopata maji. Na hii tatizo la maji, Mheshimiwa Spika, ni Tanzania nzima. Sasa Mheshimiwa Spika, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi ambao ni miradi ya muda mfupi, visima virefu, mradi wa bwawa la Nyanduma ambao tumekuwa tukitengea fedha lakini haziendi, na miradi mingine kama ya Gamasara na kwingineko kwa Tarime mji, ningependa kujua ni lini serikali itaenda kuchimba vile visima 23 ambavyo wameahidi kuanzia mwaka 2016 viweze kuwa suluhisho la muda mfupi kwenye kata ya Kitare, Nyandoto, Kenyamanyori, Nkende wakati kusubiria mradi wa Ziwa Victoria. Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, na jana wakati wameweka mpango hapa, serikali imekiri kabisa kwamba imepeleka maji vijijini kwa 70.1%. Wamechimba maji mradi 1423 ambapo vina vituo
Mheshimiwa Esther, naomba uulize swali tafadhali.
131,000. Kwa Rorya tuna mradi mkubwa kule Kirogo ambao umetumia zaidi ya bilioni 1.3. Ulitakiwa kuwa na vituo 27 lakini vinatoa vituo vitatu tu.
Swali Mheshimiwa, uliza swali.
Ni lini sasa serikali itahakikisha maji yanatoka kule Kirogo kwa vituo vyote 23 na sio vituo vitatu tu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza. Serikali inaendelea kuhakikisha kuona kwamba wananchi wote wanaenda kupata maji safi na salama na ya kutosheleza kwa maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania. Na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri alikuwa ziara hapo Tarime na aliweza kuwasiliana na kuambatana pamoja na mbunge wa Tarime mjini ambaye ni mbunge Kembat, lakini vile vile mbunge wa Tarime vijijini Mheshimiwa Naibu Waziri Waitara, na Mheshimiwa Waziri ametoa ahadi kuhakikisha kuona kwamba hivyo visima vyote vitachimbwa ndani ya kipindi hiki cha miaka 5, na kwa kuanza katika mwaka huu wa fedha ujao visima vinakuja kuchimbwa na maji safi na salama yatapatikana bombani kwa wananchi wote wa Tarime.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa ziara yake aliyofanya ndani ya jimbo langu la Rorya, ikiwa ni pamoja na maelekezo ya mradi wa Kirogo kwamba mkandarasi aliyetekeleza ule mradi kwa kiwango cha chini achukuliwe hatua. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa maamuzi makubwa na mazuri aliyoyafanya kipindi alipofanya ziara yake. Mheshimiwa Naibu Waziri, niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mradi huu wa maji unaotoka Ziwa Victoria kwenda Tarime unaanzia ndani ya jimbo langu la Rorya, zaidi ya kata 11 na vijiji zaidi ya 28 vinategemea kufaidika na huu mradi. Je, niulize, serikali haioni sasa kuna umuhimu wake wa kuanza kutekeleza mradi huu hata kama ni kwa awamu ili kutatua changamoto za mradi huu wa maji ambao kimsingi utashughulika na jimbo la Rorya, Tarime vijijini na Tarime mjini?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge jimbo la Rorya. Serikali tayari tumeweka mikakati kuona kwamba tunakuja kutekeleza maeneo yote ambayo yana shida ya maji, na kwa jimbo la Rorya Mheshimiwa mbunge, wizara tayari ipo kwenye michanganuo ya kuleta fedha katika maeneo hayo, na nikuambie tu kwamba baada ya hapa, baada ya bunge hili, fedha awamu hii inayofuata jimbo lako pia imezingatiwa. Asante.
Mheshimiwa Kwagilwa Ruben, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa miaka mingi wananchi wa jimbo la Handeni mjini wamekuwa wakiishi katika dhiki kubwa ya maji. Ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa Handeni Trunk Main kutoka Mto Ruvu kwenda Handeni?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, nimpongeze naibu wangu waziri kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mimi naishi Tanga, najua moja ya changamoto kubwa ni eneo la Handeni, na serikali imeainisha miji 28 na tumekushapata fedha dola zaidi ya milioni 500 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Mbunge, tupo katika hatua ya manunuzi. Ndani ya mwezi wa 4 wakandarasi wote watakuwa site katika kuhakikisha tunajenga miradi mikubwa, na azma ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mradi wa maji wa Ziwa Victoria umekwisha fika mkoani Tabora. Jimbo la Tabora mjini ni moja kati ya wanufaika wa mradi huo. Je, ni lini serikali itaanza usambazaji wa maji katika jimbo la Tabora mjini ili wananchi wa maeneo ya pembezoni ambao hawana maji kabisa waweze kunufaika na mradi huu?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu kwa swali hilo.
Spika, nikushukuru sana, lakini moja ya ahadi kubwa sana kwa wananchi wa Tabora ni kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuyaleta Tabora. Ni jambo kubwa ambalo amelifanya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na ahadi hiyo imetimilika. Mheshimiwa Spika, mradi huu ni zaidi ya bilioni 600 na sisi kama wizara mradi tumeukamilisha na tumesevu zaidi ya bilioni 25. Fedha zile zilizobaki zote zitatumika kwa ajili ya usambazaji wa maji, wananchi wote ambao hawana maji katika eneo la Tabora waweze kupata huduma ya maji. Na kazi hiyo imekwishaanza na wakandarasi wako site kwa ajili ya uendelezaji. Asante sana.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mradi wa maji wa Rwakajunju uliopo Karagwe nimeshauliza sana katika bunge la 11, najibiwa mradi huo unatekelezwa hivi karibuni, lakini hadi sasa bado haujatekelezwa. Nini majibu ya serikali kuhusu mradi huu ili kuwatoa ndoo akina mama wa Karagwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge viti maalumu kama ifuatavyo. Mradi huu utatekelezwa katika awamu ya fedha ya mwaka 2021 2022 kwa awamu.
Waheshimiwa wabunge, tuendelee na swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa.
Swali linauliza, je, ni lini utekelezaji wa mradi wa maji kwa vijiji 57 vya wilaya ya Kyerwa utaanza kwa kuwa usanifu wa kina wa mradi huo umeshakamilika? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Maji. Naenda kujibiwa na Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Seba Innocent Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Kyerwa, serikali katika mwaka wa fedha 2019-2020 kupitia programu ya P4R na programu ya malipo kwa matokeo PBR imetekeleza miradi ya maji katika vijiji vya Mkwenda, Rugasha, Kindechenchura, Kaikoti, Rwensinga, Kayengi pamoja na sehemu za makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Aidha, kwa mwaka huo ukarabati wa visima virefu na vifupi umefanyika katika vijiji vya Kibale, Nyamiaga, Magona, Rutunguru, Kihinga, Rwenkende, Kyerwa, Mirambi na Nyakakonyi, ambapo wananchi wapatao 51,025 wananufaika na huduma ya maji safi. Utekelezaji wa miradi katika vijiji tajwa hapo juu, sehemu ya utekelezaji katika miradi ya vijiji 57. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha vijiji vilivyobaki kati ya 57 vya wilaya ya Kyerwa vinapata huduma ya maji, Katika mwaka wa fedha 2020 na 21 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.56 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji 12 vya Runyinya, Nkwenda, Nyamweza, Rubwere, Karongo, Itere, Muleba, Chanya, Muhurile, Kimuli, Rwanyonga na Chakalisa. Pia vijiji hivi viko ndani ya vijiji 57. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali itaendelea kutekeleza ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji 35 vilivyobaki ili kukamilisha utekelezaji wa miradi wa vijiji 57.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nipongeze serikali kwa juhudi za kuwapatia wananchi wa jimbo la Kyerwa maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijauliza maswali, kwenye majibu aliyotujibu kuna sehemu ambapo hapako sahihi. Kijiji cha Kibale, kijiji cha Nyamiaga na Magoma hakuna kisima ambacho kimechimbwa. Kwa hiyo hiyo taarifa sio sahihi na majibu aliyonipa. Swali la kwanza, Mheshimiwa Waziri, huu mradi ni muhimu sana kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Kyerwa. Unanihakikishia kwenye bajeti ya mwaka 2021/22 mtatenga pesa kwa ajili ya mradi huu ili uweze kutekelezwa? Swali la pili, ziko kata ambazo haziko kwenye huu mradi, kata ya Bugomora, kata ya Kibale, Mrongo pamoja na Businde. Hizi kata serikali ina mpango gani wa kuzipatia maji ili na wao watoke kwenye adha wanayoipata? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Nicholaus kama ifuatavyo. Kwa swali lake la kwanza, pesa kwenye mwaka wa fedha ujao kwa mradi huu mkubwa, Mheshimiwa Mbunge, serikali azma yetu ni kuhakikisha kuona miradi hii yote tunaitekeleza kwa wakati. Hivyo katika mwaka wa fedha ujao 2021 na 22 mradi huu utapatiwa fedha kwa awamu na utekelezaji wake utaanza mara moja. Lakini katika hizi kata ambazo amezitaja Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kusema kwamba tutahakikisha maeneo yote ambayo yana matatizo ya maji, maji yanapatikana. Kwa mradi huu mkubwa ambapo bomba kubwa litapita, michepuo ya maji pia itazingatiwa, na kwa maeneo ambayo michepuo haitafika kwa urahisi, basi ujenzi na uchimbaji na ujenzi wa visima pia utazingatiwa katika mwaka wa fedha ujao.
Waheshimiwa wabunge, tuendelee na swali la Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, mbunge wa Nanyumbu.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, mbunge wa Nanyumbu. Je, ni lini utekelezaji wa mradi wa kutoa maji mto Ruvuma kwenda mji wa Mangaka utaanza? Swali linaelekezwa Wizara ya Maji. Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi anaenda kujibu swali hilo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, mbunge wa jimbo la Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepata mkopo kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji miji 28 Tanzania bara na Zanzibar. Moja ya mji unaonufaika na mkopo huu ni mji wa Manyaka. Kwa sasa mradi upo katika hatua za manunuzi ya wakandarasi, wanatarajiwa kuwepo eneo la mradi kwa kwanza utekelezaji mara ifikapo mwezi Mei 2021 na utekelezaji wa mradi ni muda wa miezi 24.
Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, ila naomba yafanyike masahihisho. Ni mji wa Mangaka, sio Manyaka, ni mji wa Mangaka. Mheshimiwa Naibu Spika, maswali yangu mawili ni kama ifuatavyo. La kwanza, kwa kuwa mradi huu wa kuvuta maji kutoka mto Ruvuma kwenda mji wa Mangaka unaanzia kata Masuguru, unapita kata Nanyumbu, kata Chipuputa, kata Mangaka, Kilimani Hewa hadi Sengenya ambapo matenki yatajengwa. Swali, je, Vijiji vitakavyopitiwa na bomba hili vitanufaika vipi na mradi huu? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba mradi huu utachukua miaka 2 na wananchi wa jimbo langu wana shida kubwa ya maji. Serikali ina mpango gani wa dharura wa kuwanusuru wananchi wao wakati wanasubiri mradi ukamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Ameuliza kwa sababu mradi wa Ruvuma utapita kwenye hizi kata tano alizozitaja, vijiji vitanufaikaje? Kama tunavyofahamu sera ya maji hairuhusu kijiji cha B kianze kupata maji A kikarukwa. Nipende kusema kwamba vijiji vyote ambavyo mradi huu utaupitia basi watapata maji kwa sababu lile bomba kuu litaruhusu michepuo kwa vijiji vile vinavyopitiwa. Lakini vile vile umeongelea swala la muda mfupi. Mradi huu tunautarajia uchukue miezi 12 na tunatarajia uanze mwezi Mei mwaka huu. Mheshimiwa Mbunge, hii kazi itafanyika kwa kasi kwa sababu tayari fedha zipo, hivyo itakuwa ni kazi ya muda mfupi na maji yataweza kuwafikia wananchi wetu kwa wakati.
Asante sana. Mheshimiwa Juliana Shonza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada kubwa za serikali kumaliza maji katika mji wa Tunduma, bado changamoto kubwa imebaki kuwa kukosekana kwa chanzo cha uhakika katika mji wa Tunduma. Je, nini mkakati wa serikali wa kutekeleza ahadi aliyotoa Mheshimiwa Rais wakati wa uchaguzi wa kuvuta maji kutoka chanzo cha uhakika kilichopo katika mji wa Ileje? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juliana Shonza, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo cha uhakika cha maji kwa mji wa Tunduma kama alivyoongelea chanzo cha maji kutoka Ileje, feasibility study inaendelea kufanyika na mara itakapokamilika basi mradi ule utatengewa fedha kwa awamu na utekelezaji utaanza mara moja. Lakini vile vile kwa nyongeza pale Tunduma, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeshafika na kuona namna gani iwe bora kuona maji sasa yanaweza kupatikana kwa sababu miundombinu ya awali tayari ilikamilika. Mheshimiwa mbunge, niseme tulishaweza kumpa maelekezo meneja wa maji mkoa RUWASA, na yule injinia ni injinia ambaye tunamtegemea katika wizara na anafanya kazi vizuri sana, hivyo ni kuhakikishie maji katika mji wa Tunduma yanakwenda kubaki historia kuwa shida ya maji.
Mheshimiwa Waziri, unaweza kupata picha ya tatizo la maji. Unawaona waheshimiwa wabunge wengi kabisa wamesimama hapa, lakini sasa hawezi kupata fursa wote ya kuuliza. Mheshimiwa Vita Kawawa.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Namtumbo kule tuna miradi ya maji yenye takriban miaka 8 bado haijakamilika na kuna changamoto ya ukamilifu wa miradi hiyo hasa vifaa na mabomba. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kuwa tayari kuongozana na mimi kabla ya bunge la bajeti kwenda kuona miradi hiyo na changamoto yake na kuona jinsi gani atatuongezea nguvu kukamilisha miradi hiyo?
Mheshimiwa Vita Kawawa, unataka kuongozana na naibu waziri au waziri? Ni yupi uliyemuomba kati yao?
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa.
Haya, Mheshimiwa Waziri, majibu kwa maswali haya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa namna anavyojibu maswali vizuri, lakini nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Kawawa kwa kazi kubwa anayoifanya Namtumbo. Kubwa, mimi nipo tayari kuongozana na wewe Lakini pia kwa mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo tumeainisha changamoto ya maji na tumewapatia zaidi ya bilioni 8, na katika wilaya yako tumeipa 1.3 bilioni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Kwa hiyo tunamtaka mhandisi wa maji wa Namtumbo aache porojo, afanye kazi kuhakikisha wananchi hao wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri anajua mradi wa maji wa Bunda umetumia zaidi ya miaka 13. Tayari maji yameshatoka Ziwa Victoria. Kata 7 za mjini mmeanza kueneza mtandao wa maji na takribani milioni 300 zilienda. Nachotaka kujua kama mbunge senior wa eneo lile na kipenzi cha wanabunda, lini kata 14 zitapata maji safi na salama?
Sasa Mheshimiwa Esther, kipenzi cha wanabunda ni wewe au ni mbunge wa jimbo la Bunda? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum, kuhusiana na Bunda mradi uliokaa kwa miaka 13. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji lengo letu ni kuona kwamba tunaleta mapinduzi makubwa sana kuona maji sasa yanakwenda kupatikana. Miradi hii ambayo miundombinu imekamilika bado maji hayatoshelezi. Wataalamu wanaendelea na kazi na tutahakikisha maji yanaenda kupatikana. Na nipende kusema kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo alishafika kwangu mara kadhaa na swala hili tutakwenda kulitekeleza haraka iwezekanavyo, na kwa sababu ziara yangu baada ya hapa ni kuelekea ukanda huo, basi Bunda napo pia nitafika na maji yatapatikana.
Waheshimiwa wabunge wote nawaona, lakini sasa muda wetu kidogo unaleta changamoto. Kwa hiyo kama nilivyosema, watauliza wale waliotangulia. Kwa hiyo mniwie radhi. Mheshimiwa Anton Mwantona.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii, lakini kabla ya yote nipongeze sana Wizara ya Maji. Napongeza Wizara ya Maji, naibu waziri alikuja kwetu Rungwe jimboni, ametembelea miradi, ameona matatizo ya maji kwa wananchi wa Rungwe. Naomba niulize swali langu. Je, ni lini mradi wa maji wa mji mdogo wa Tukuyu utaanza kutekelezwa, hasa baada ya naibu spika kutembelea na kutuahidi pale, lakini pia upembuzi yakinifu ulishafanyika?
Umeshauliza swali mheshimiwa, umeshauliza swali.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantona mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mji mdogo wa Tukuyu tunafahamu kabisa miundombinu yake ni chakavu na idadi ya watu imeongezeka. Tayari maelekezo yapo kwa meneja wa maji mkoa wa Mbeya na ameshaanza manunuzi ya vifaa vya kazi, na kufikia mwezi wa tatu kazi zitaanza kufanyika pale Tukuyu na upatikanaji wa maji unakwenda kuboreka.
Waheshimiwa wabunge, hayo maswali yametosha kwa Wizara ya Maji, isipokuwa kuna swali la pili la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ambalo aliuliza kuhusu Rorya, lilijibiwa swali moja. Nadhani unaweza kulijibu kwa sababu nimekuandikia hapo karatasi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Kama nilivyojibu kwenye jibu langu la awali ambalo ni jibu langu la msingi, eneo la Rorya visima hivi vitatu kwa sasa hivi vinapata maji kati ya 27. Kati ya 27. Vijiji hivi vinakwenda kupatiwa huduma kupitia mwaka wa fedha 2021/22, lakini vile vile tayari wahandisi wetu wa eneo lile wanaendelea na hii kazi, na visima vile ambavyo vilisalia vinakwenda kuchimbwa na kuhakikisha kuona kwamba vinakwenda kutoa maji ya kutosheleza kwa wananchi wote wa Rorya.
Asante sana waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, swali linaulizwa na Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi wa viti maalum. Yeye anauliza, je, ni lini serikali itajenga barabara ya Likuyufusi Mkenda yenye urefu wa kilomita 124 kwa kiwango cha lami ili kufungua zaidi fursa za kiuchumi kati ya nchi yetu na Msumbiji? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Barabara ya Likuyufusi Mkenda yenye kilomita 124 ni barabara muhimu kwa kuwa inaunganisha nchi ya Tanzania na Msumbiji kupitia mto Ruvuma. Aidha, barabara hii inahudumia wasafiri wanaotumia uwanja wa ndege wa Songea wanaotokea nchi jirani ya Msumbiji na maeneo mengine ya mkoa wa Ruvuma. Vilevile, barabara hii ni muhimu kwenye suala la ulinzi na mipaka ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, serikali ilikamilisha usanifu wa kina wa barabara hii chini ya kampuni ya Crown Tech Consult ya Tanzania. Hata hivyo, kufuatia uchimbaji wa makaa ya mawe kwenye eneo la Muhukuru lililopo kilomita 80 kutoka Songea na kilomita 60 kutoka Likuyufusi, Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS ilikamilisha mapitio ya usanifu wa kina wa barabara hii mwaka 2020 ili iendane na mahitaji na mazingira ya sasa. Vilevile, katika mwaka huu wa fedha wa 2020/21 daraja la Mkenda limetengewa shilingi milioni 110 kwa ajili ya kuendelea na usanifu wa kina. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepanga kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami kwa awamu, ambapo katika mwaka wa fedha 2020/21 shilingi bilioni 1.59 zimetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kilomita 10. Kazi inatarajiwa kuanza mwezi Aprili 2021 baada ya kukamilisha taratibu za manunuzi. Aidha, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.346 kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ili barabara hii iweze kupitika katika majira yote ya mwaka.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niulize swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama kwa namna ambavyo halali usiku na mchana anafuatilia kuona kwamba barabara hii inajengwa ili kuweza kuchochea uchumi wa wananchi wa maeneo husika, mkoa wa Ruvuma na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa ambao umeshika nafasi ya kwanza mara tano mfululizo kwa uzalishaji wa mazao ya nafaka. Wananchi wa maeneo hayo wanajishughulisha na kilimo, uzalishaji wa makaa ya mawe, soko la mazao la kimataifa, lakini pia kuna shamba la miwa.
Naomba uulize swali Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa najenga hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali haioni kuwa kuchelewesha ujenzi wa barabara hii ni kuendelea kufanya udumavu wa maendeleo kwenye maeneo husika, hasa kwa mkoa wa Ruvuma na jimbo la Peramiho na kwa nchi yetu kwa ujumla? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ninafahamu kwamba kamati ya bajeti imetenga fedha shilingi milioni 110 kwa ajili ya kufanya usanifu wa ujenzi wa daraja ambalo limekwisha jengwa, daraja la Mkenda. Je, ni kwa nini serikali sasa isihamishe fedha hii shilingi milioni 110 ikaanze ujenzi wa barabara mara moja ili kuweza kuchochea uchumi wa maeneo husika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii na kwa kutambua umuhimu wa uzalishaji ambao uko katika mkoa wa Ruvuma, lakini pia na makaa ya mawe, lakini pia katika jibu langu la msingi tumesema barabara hiyo pia ni muhimu sana kwa ulinzi wa nchi yetu na pia ni moja ya vipaumbele vya nchi kuunganisha nchi na nchi, na hii ni trunk road wala sio regional road. Ndio maana tayari barabara hii imeanza kutengewa fedha kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Swala la pili, kama Mheshimiwa mbunge amenisikiliza vizuri, kulifanyika usanifu wa awali ambao wakati huo barabara haikuwa na matumizi ambayo inayo sasa hivi, na ndio maana kukafanyika redesign, yani usanifu mpya, kwa sababu tayari sasa kule kuna makaa ya mawe na magari yaliyokuwa yanapita wakati ule, wakati barabara inafanyiwa usanifu, sio ambayo sasa yanapitika. Kwa hiyo lazima lile daraja lifanyiwe usanifu mpya ili liweze kumudu shughuli ambazo sasa zitaweza kufanyika, kwa maana ya kuwa na uwezo wa kuhimili barabara ambazo magari ambayo yatapita na uzito ule, hasa kwa baada ya kugundua makaa ya mawe na kuongezeka kwa traffic kwenye hiyo njia. Asante.
Mheshimiwa David Kihenzile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu, lakini pia swali hilo linafanana na swali na hali ya kule Mufindi. Kwa kuwa Mufindi ni kitovu cha viwanda nchini na zaidi ya viwanda 9 vinavyoingiza zaidi ya bilioni 40 viko pale na miundombinu imekuwa ni mibovu sana, na kwa kuwa barabara ya Mtwango mpaka barabara ya Nyororo mpaka Mtwango na Mafinga mpaka Mgololo zimeahidiwa kuanzia wakati wa Mwalimu Nyerere na pamoja na Rais Magufuli, zimeahidiwa na mawaziri wakuu Mzee Pinda na Mzee Kassim Majaliwa, zimetajwa kwenye ilani ya CCM karibu mara tatu.
Uliza swali Mheshimiwa, uliza swali.
Je, serikali haioni sasa umuhimu wa kuingiza kwenye bajeti barabara hizo sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kihenzile, mbunge wa Mufindi kama ifuatavyo. Ni kweli barabara zote alizozitaja zinakwenda kwenye maeneo ya uzalishaji mkubwa sana ambayo yanachangia fedha nyingi sana kwenye mfuko wa serikali. Na kama alivyosema, barabara hizo zimeahidiwa na viongozi wengi wa kitaifa, lakini pia barabara hizo zimetajwa kwenye ilani. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hizo kwa sababu ya umuhimu wake, kuanzia bajeti inayokuja zitaanza kutengewa fedha ili ziweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante.
Waheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Lupiro, Malinyi, Londo Namtumbo yenye urefu wa kilomita 296 ambayo ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Barabara ya Lupiro Malinyi Londo Namtumbo yenye urefu wa kilomita 296 ni sehemu ya barabara kuu ya Mikumi Kidatu Ifakara Malinyi Kilosa kwa Mpepo Londo Lumecha yenye kilomita 547 ambayo inaunganisha mikoa ya Morogoro na Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kuzingatia umuhimu wa barabara hii, wizara kupitia TANROADS imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina mwaka wa 2018. Ujenzi wa sehemu ya Kidatu Ifakara kilomita 66.9 kwa kiwango cha lami pamoja na daraja la Ruaha Mkuu unaendelea. Fedha kwa ajili ya ujenzi wa sehemu iliyobaki ikiwemo ya Lupiro, Malinyi, Londo Namtumbo zinaendelea kutafutwa na fedha zinaendelea kutafutwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati ikiendelea kutafuta fedha za ujenzi, serikali pia imeendelea kutenga fedha za matengenezo mbalimbali ya barabara hii, ambapo katika mwaka huu wa fedha 2020/21 jumla ya shilingi milioni 720 na shilingi milioni 377.2 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya barabara hii katika mikoa ya Morogoro na Ruvuma mtawalia ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka. Asante.
Mheshimiwa Antipas Mgungusi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya barabara hiyo kutoka kijiji cha Misegese kufika Malinyi mjini huwa haifikiki kipindi chote. Hata mvua ikinyesha siku moja tu tunalazimika kutumia mitumbwi kufika Malinyi mjini na magari hayafiki kabisa. Mkandarasi ambaye yuko site anaweka karavati moja badala anayotakiwa kama 6 au 7. Amepewa kazi ya kuinua tuta mita 200 badala ya kilomita 1 ambao ni uhitaji halisi. Je, serikali haioni haja ya kumuongezea uwezo kujenga kulingana na uhitaji ambao nimeutaja? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuongozana na mimi kwenda Malinyi baada ya bunge hili ili kujionea hali halisi ya miundombinu na kutafuta suluhisho la pamoja? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mgungusi kama ifuatavyo. Nitaanza na swala la mwisho. Naomba niseme kwamba barabara hii imekuwa inaulizwa sana na waheshimiwa wengi wa bunge ambao ni wanufaika wa barabara hiyo. Kwa hiyo niwadhihirishie ama niwaaminishe kwamba mara baada ya kikao hiki nitahakikisha kwamba barabara hiyo naitembea ili niweze kuifahamu vizuri, kwa sababu imekuwa ni barabara ambayo kila mara wabunge wa eneo hilo wananifuata kwa ajili ya kufanya utatuzi wa hii barabara. Lakini swala la pili alilouliza kwamba mkandarasi amekuwa akifanya tuta, naomba Mheshimiwa mbunge Mgungusi, kwa sababu bahati nzuri mkandarasi yuko site, tutaongea na meneja wa TANROADS ambaye ndio anamsimamia mkandarasi huyu, ili kama kuna shida ni ya kitaalamu ama ya uwezo, basi serikali tutahakikisha kwamba tunampa maelekezo ya afanye vile inavyotakiwa kama ambavyo ipo kwenye design. Asante.
Mheshimiwa Shamsia, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali imekuwa ikisema mara kwa mara juu ya barabara inayotoka Mtwara mjini kuelekea Msimbati ambako kuna mitambo na visima vya gesi. Je, ni lini sasa serikali itajenga barabara hiyo muhimu kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, sijui kama nilipata jina vizuri, Mheshimiwa Shamsia.
Shamsia.
Mheshimiwa Shamsia, katika kitu ambacho serikali ya awamu ya tano inakifanya, kwanza tumetoa ahadi barabara za wilaya, barabara za mkoa na barabara za kitaifa, lakini pia barabara zile ambazo zinaenda maeneo muhimu ambayo tuna hakika Ni muhimu kwa maana ya uchumi wa taifa. Kwa hiyo kama barabara hiyo inaangukia hiyo, nataka nikuhakikishie kwamba kuanzia bajeti tunazoanza na katika mpango huu ambao tunaendelea nao, nina hakika katika miaka 5 barabara hii itakuwa imejengwa kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kama ilivyo kwa barabara hii ya Lupiro Malinyi, barabara ya Korogwe Dindira Bumbuli mpaka Soni iliahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ilikamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujua ni lini sasa kazi ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami itaanza ili kuwasaidia wananchi wa Korogwe na wananchi wa Lushoto kwenye eneo la usafiri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hilo kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la mbunge ambaye ameuliza barabara ya Korogwe hadi Soni ni lini itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wabunge wawe na imani na serikali hii ya awamu ya 5, kwani kwanza ni ahadi za viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais, lakini pia zimetajwa katika ilani. Mimi naomba tuanze budget na hakika hizi barabara ambazo tunaziuliza, kwa sababu tumeahidi tutatengeneza hizi barabara kwa kiwango cha lami, tuwe na imani hizi barabara zitajengwa, ikiwa ni pamoja na barabara ya Korogwe kwenda Soni. Asante.
Mheshimiwa Abdallah Jafar Chaurembo, mbunge wa Mbagala, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Maliza ujenzi wa kipande cha barabara kutoka Mbagala Zakhem hadi Mbagala Kuu na kipande cha barabara toka Mbande Kisewe hadi Msongola. Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala kama ifuatavyo. Barabara ya Mbagala Zakhem Mbagala Kuu yenye urefu wa kilomita 5.1 ni miongoni mwa barabara ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 aliyoitoa ahadi mwaka 2017-18. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia wakala wa barabara TANROADS ilijenga kilomita 1 ya lami katika barabara hii ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4. Mheshimiwa Naibu Spika, kipande cha barabara ya Mbande Kisewe Msongola ni sehemu ya barabara ya Chanika Mbande Mbagala rangi tatu yenye urefu wa kilomita 29.4 inayounganisha barabara ya Kilwa na barabara ya Nyerere. Kati ya kilomita 29.4, kilomita 22.8 zimekwisha jengwa kwa kiwango cha lami na kilomita 6.06 zilizobaki zipo kwenye kiwango cha changarawe. Barabara hii inasimamiwa na wakala wa barabara TANROADS. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa kipande cha barabara kutoka Msongola mpaka Mbande kilomita 6.06 kwa kiwango cha lami. Ujenzi unaendelea kwa awamu kupitia fedha za maendeleo ambapo kuanzia mwaka huu, mwaka wa 2018-19 hadi mwaka 2020-21 jumla ya shilingi bilioni 1.05 zimetumika kujenga kilomita 1 kwa kiwango cha lami nyepesi. Kazi hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, imeanza Msongola kuelekea Mbande. Asante.
Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni nini kauli ya serikali kwa kumalizia kipande cha Mbande Kisewe ambacho kimekuwa ni kero kubwa kwa wananchi wa kata ya Chamazi? Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa barabara Zakhem Mbagala Kuu imepata fedha za mradi wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam na imeshindwa kujengwa kwa sababu ya uwepo wa bomba la mafuta ya Tazama, je, serikali ina mpango gani wa kulipa fidia walau korido ya mita 7 ili barabara hiyo ambayo inayo fedha tayari iweze kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chaurembo, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi tunavyoongea sasa hivi, Mheshimiwa Chaurembo ni shahidi, tulikuwa na kilomita 6.05. Kilomita 1 imeshakamilika, zimebaki kilomita 5.056. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Chaurembo katika mwaka huu wa budget kupitia fedha ya matengenezo sasa tutaanza barabara kutoka Mbande kuja Msongola ambapo tutajenga kilomita 1.5 kwa kiwango cha lami. Lakini pia kwa fedha ya maendeleo tutaendelea kutoka Msongola kwenda Mbande kilomita 1. Kwa hiyo tutabakiwa na kilomita 2.5 ambazo zitakuwa bado hazijakamilika, na fedha itakapopatikana tutaendelea kukamilisha hiyo barabara. Kuhusu swala la kuhamisha bomba, Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani swala la kuhamisha bomba ama kuhamisha barabara ni swala ambalo serikali imelipokea na itakwenda kulifanyia kazi. Tuone kama tutahamisha, kwa sababu inapita karibu na bomba, namna gani tutafanya ili njia ile ambayo tunajua ni muhimu sana tuweze kuona, kwa sababu sio idara tu ya kwangu, kwa maana ya Wizara ya Ujenzi, ni wizara nyingi. Kwa hiyo tumelipokea na nadhani serikali itakwenda kulifanyia kazi namna gani ifanye kuhamisha hiyo barabara. Asante.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Anatropia.
Swali linauliza na Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonesti wa viti maalum. Yeye anauliza, mfumo wa ununuzi wa kahawa kupitia vyama vya ushirika umekuwa mwiba kwa wananchi wa Kyerwa na Karagwe kupitia KDCU kiasi cha kufikia ahadi ya miezi 6 bila wananchi kulipwa fedha zao. Je, kwa nini serikali isiruhusu watu binafsi kununua kahawa moja kwa moja kutoka kwa wakulima? Na je, lini wakulima wanaodai fedha zao watalipwa? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Kilimo na Naibu Waziri Hussein Bashe anaenda kulijibu.
Swali mawili ya Anatropia kwa pamoja, swali A na B. Mfumo wa ununuzi wa kahawa hapa nchini unawaruhusu wanunuzi binafsi kununua kahawa kutoka kwa wakulima kupitia vyama vya ushirika. Kahawa inayoruhusiwa kwa wanunuzi binafsi ni ile ambayo tayari imepitia utayarishaji wa ngazi ya awali na ikiwa tayari kupelekwa kiwandani au kuuza kwenye soko la mnada au soko la moja kwa moja. Pia vyama vya ushirika vinaruhusiwa kuingia makubaliano na kampuni binafsi kupitia utaratibu wa kilimo cha mkataba. Utaratibu wa wafanyabiashara kwenda moja kwa moja kwa wakulima maarufu katika mkoa wa Kagera Butura hauruhusiwi kabisa. Mkoa wa Kagera hadi kufikia tarehe 20 Januari mwaka 2021 katika msimu wa 21 jumla ya wanunuzi binafsi 7 wamenunua kiasi cha kilo milioni 13 za kahawa maganda kupitia kwenye vyama vya ushirika. Kutokana na maboresho haya ya kuruhusu wanunuzi binafsi na vyama vya ushirika wameweza kulipa bei ya shilingi 1200 kwa kilo ya kahawa ya maganda kwa msimu wa 21 ukilinganisha na kiasi cha shilingi 1100 kwa kilo katika msimu uliotangulia wa mwaka 2020. Aidha, bodi ya kahawa itatoa vibali mapema kwa wafanyabiashara binafsi ambao wako tayari kununua kahawa katika msimu wa mwaka 2021-2022. Chama kikuu cha ushirika cha wilaya ya Karagwe KDCU katika msimu wa kahawa mwaka 2021 kimekusanya kahawa maganda kilogramu milioni 40.5 zenye thamani ya shilingi bilioni 48 kutoka katika vyama vya msingi 123. Aidha, hadi kufikia tarehe 18 Januari, chama kikuu cha ushirika KDCU kilishamaliza malipo yote ya wakulima wa mkoa wa Kagera.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru, niweke kumbukumbu sahihi. Sio kweli kwamba wamemaliza kulipa vyama vyote. Kuna AMCOS ambayo ni AMCOS ya Rumuro ikiunganisha vijiji vya Rugasha, Kibingo na Mrongo, wamelipwa nusu ya hayo malipo. Swali la kwanza. Changamoto kubwa ambayo wakulima wanakutana nayo inayotokana na vyama vya ushirika ni kushindwa kuwapa fedha kwa wakati. Na hiyo fedha inatokana na sababu kwamba fedha inakopwa benki kwa 9%. Sasa serikali haioni ni wakati mwafaka kwa benki za kilimo kupunguza riba kwenda mpaka 5% ili waweze kupata uwezo wa kulipa kiasi cha kutosha cha kahawa? Swali la pili, kwa kuwa Sasa tunafanya biashara huru kama kilimo na biashara nyingine ikiwa ni sera ya serikali, na nchi jirani kama Uganda wananunua kahawa kwa gharama au kwa bei nzuri. Ni kwa nini serikali isitengeneze special arrangements kwa wakulima hata wa Kagera waweze kuuza hata kwa makampuni ya Uganda ambayo yanatoa bei iliyo nzuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anatropia kama ifuatavyo. Kwanza, nitashukuru akinipa facts za kwamba chama alichokitaja cha msingi hakijalipwa, kwa sababu takwimu tulizonazo wizarani na fedha zilizotolewa na TADB kwa ajili ya kulipa wakulima wa mkoa wa Kagera tumelipa 100%. Kwa hiyo kama kuna kiongozi yoyote wa chama cha msingi ama chama kikuu cha ushirika hajafikisha fedha kwa wakulima hao, tutachukua hatua immediately kwa sababu ni uhujumu uchumi. Kuhusu swala la riba, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kuhusu swala la bei ya Uganda. Mwaka huu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ukitoa wakulima walioko katika nchi ya Rwanda ambao wana mkataba maalum na Strabag ambayo sisi kama serikali sasa hivi tumeanza maongezi nao kwa ajili ya kununua direct moja kwa moja kutoka kwa wakulima. Wakulima wa mkoa wa Kagera wameuza bei nzuri kuliko mkulima wa Uganda. Na kama mna bei na mna facts za kwamba kuna mnunuzi Uganda anatoa bei nzuri kuliko mnunuzi wa Tanzania, milango ya Wizara ya Kilimo iko wazi. Tukaribuni mtuletee, lakini hatutoruhusu biashara isiyokuwa na contract yenye clarity ya mambo mawili, bei na volume, kuliko kuwaambia wakulima kwamba tutanunua na mchezo wa butura umekuwa ukiendelea. Hilo la kwanza. La pili, hatutoruhusu mkulima kufatwa shambani kununuliwa kahawa. Mheshimiwa mbunge, wewe ni mzoefu. Kagera kumekuwa na biashara inaitwa butura, na biashara hii imekuwa ikisimamiwa na viongozi wenye mamlaka na nguvu ambao wamekuwa wakienda kununua kwa kahawa kwa wakulima kwa shilingi 500 na shilingi 700. Hatuwezi kuruhusu. Kama kuna tatizo la malipo katika vyama vya msingi, tushughulikie tatizo la ucheleweshaji wa malipo na wala sio kuua mfumo tulionao. Kuhusu swala la riba, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa wakulima kupitia Tanzania Agricultural Bank ndiyo imekuwa benki ambayo imeshiriki katika kushusha bei riba kwenye ambayo wakulima wamekuwa wamekopa katika benki mbalimbali. Walianza na riba ya 11% vyama vya msingi, vyama vya ushirika vya Kagera, sasa hivi wamepewa kwa riba ya 9%. Lakini vile vile commercial banks zilikuwa zinawapa riba kwa 20% kwa garantii ya vyama ya kupitia TADB, mikopo hii wamekuwa wakipewa kati ya 13%. Lakini tumeanza mazungumzo na commercial bank ili riba katika sekta ya kilimo isizidi 10%. Majadiliano haya yameanza na tunaamini tutafikia lengo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mikopo yenye riba nafuu.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa.
Swali la kwanza, je, serikali ina mpango gani wa kutengeneza mazingira wezeshi ya kuongeza bei ya zao la kahawa ili wakulima wa zao hilo waweze kunufaika? Na swali la pili, utaratibu wa ununuzi wa zao la kahawa unapitia vyama vya ushirika, hali inayoonekana kutovutia ushindani. Je, serikali ina mpango gani wa kuwezesha ushirika wa sekta binafsi ili kuvutia ushindani? Swali hilo inaelekezwa Wizara ya Kilimo na inaenda kujibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ndaisaba kwa pamoja kama ifuatavyo. Hatua tunazochukua kwa ajili ya kuongeza bei bora kwa ajili ya kahawa kwa wakulima wa mkoa wa Kagera na Tanzania nzima. Moja, tumeanza utaratibu wa kuwapatia vifaa kwa ajili ya kuweza kuchakata kahawa yao, na badala ya kuuza kahawa ghafi wauze kahawa ambayo imeshaanza kuchakatwa. Lakini aidha serikali inafufua na kujenga upya kuimarisha ushirika ili wakulima kupitia umoja huo waweze kuamua na kupata bei nzuri ya kahawa. Pia serikali imeanza kuruhusu mifumo ya direct export ambapo vyama vya ushirika na wakulima moja kwa moja wamekuwa wakiuza moja kwa moja kwa wateja. Lakini hatua ingine ambayo wizara inachukua sasa hivi, tumeanza mchakato wa kutafuta identification logo ambayo kahawa ya Tanzania kokote kule itakaponywewa duniani iweze kutambulika kwamba ni Tanzania Produce. Lakini katika ununuzi wa kahawa ambao hatua ambazo tunachukua kama wizara, Mheshimiwa mbunge, ni kwamba serikali sasa hivi tumeruhusu ushindani wa moja kwa moja wa makampuni binafsi, lakini vile vile yakishindana na vyama vya ushirika. Aidha, katika kuhakikisha kama nchi kufikia malengo ambayo tumejiwekea ya mwaka 2025 yaliyoainishwa katika ilani kufikia tani 300,000, serikali inatekeleza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa miche bora ya kahawa ambapo jumla ya miche bora milioni 55 inazalishwa na kusambazwa katika wakulima. Aidha, mkakati uliopo ni kuzalisha miche bora milioni 20 ambayo itakuwa ni specific kwa ajili ya organic coffee.
Mheshimiwa George Ruhoro Ndaisaba, samahani. Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Napenda kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri na aliyoyasema yakitekelezeka, basi Tanzania ndani ya kipindi cha miaka 3 itakuwa inaongoza kwa uzalishaji wa kahawa ukiachia Ethiopia, Uganda, Cote d'Ivoire pamoja na Kenya. Naomba sasa niulize swali langu la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha miche milioni 20 inayotarajiwa kuzalishwa inawafikia wakulima wa Tanzania wakiwemo wananchi wa wilaya ya Ngara kwenye tarafa za Kanazi, Nyamiaga, Rulenge pamoja na Murusagamba?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mwezi Februari mwaka huu tutagawa katika mkoa wa Kagera kuanzia tarehe 27 Februari mwaka huu tutagawa jumla ya miche milioni 1 kwa wakulima bure. Kwa hiyo hiyo ni sehemu na malengo tuliyojiwekea ni ugawaji wa jumla ya miche milioni 20.
Waheshimiwa Wabunge, tuendelee na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, sasa swali lake.
Swali linauliza, jimbo la Tunduru Kusini limepakana na nchi ya Msumbiji kwa upande wa kusini. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha uhamiaji na cha polisi ili kuhudumia maeneo hayo ya mpakani? Swali linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada za ujenzi wa kituo cha polisi daraja la C unaofanywa na halmashauri ya Tunduru umefikia katika hatua ya lenta. Aidha, ujenzi wa kituo cha uhamiaji utategemea makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na Msumbiji kama taratibu za ujenzi wa vituo hivyo wa uhamiaji mpakani utakavyotaka. Kwa sasa makubaliano hayo bado hayajafanyika. Asante.
Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Jimbo la Tunduru Kusini lina tarafa tatu, tarafa ya Nalasi, Lukumbule na Namasakata, na zote zimepakana mto Ruvuma, kwa ng'ambo ni Msumbiji. Lakini katika jimbo hilo kituo cha polisi kiko kimoja tu, kipo kwenye tarafa ya Nalasi peke yake. Je, serikali haioni ni muhimu sana kwa sasa kukamilisha kituo cha polisi Lukumbule ili kiweze kutoa huduma kwa wananchi wa mipakani? Swali la pili, Lukumbule ni sehemu ambayo watu wengi wanapitia kwenda na kutoka Msumbiji katika harakati za kufanya biashara. Wananchi wa Msumbiji wakija Tanzania, hamna mahala popote wanapopita tunawapokea kiurafiki. Lakini sisi wa Tanzania tukienda Msumbiji tunakamatwa, wanapigwa, wananyanyaswa na kunyang'anywa mali zao. Je, serikali haioni sasa ni muhimu kuharakisha mazungumzo ya kuanzisha kituo cha uhamiaji katika kijiji au makao makuu ya tarafa Lukumbule?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu suala la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, suala ambalo lilikuwa lina masuala mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, Tunduru Kusini kulikuwa kuna vituo vitatu, kituo cha Marasi, Masuguru na Lukumbile. Lakini kwa bahati mbaya hichi kituo kimoja, Mheshimiwa Spika, kilikuja, Mheshimiwa Naibu Spika, kilikuja kikatiwa moto, kulitokezea machafuko ya wananchi. Lakini baada ya serikali kuona umuhimu sasa wa kuwepo kituo ili sasa kuimarisha hali ya ulinzi pale, serikali ikashusha waraka kwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru ili sasa watusaidie kujenga kile kituo hili eneo la Lukumbile. Hivi ninavyokuambia tayari kituo kimeshaanza kujengwa na kimeshafikia katika hatua ya lenta. Sasa kikubwa tu nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba wizara tunaenda kutengeneza mazingira sasa ya kuona namna na kupitia umuhimu wa kuwepo kituo hichi ili sasa tuweze kuweka kituo hichi wananchi waweze kuishi katika mazingira ya usalama zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa upande wa suala la pili, hakuna serikali yoyote duniani ambayo inapenda wananchi wake wapate tabu, wanyanyaswe, wapigwe, wadhulumiwe. Sasa kitu ambacho nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba kutokana na umuhimu wa suala hili tunakwenda kuona namna ambavyo tutakapotengeneza bajeti yetu hii wilaya ya Tunduru, hasa katika hii sehemu ambayo wanahitaji kituo hichi cha uhamiaji, tutaipa kipaumbele ili tuone namna ambavyo tunaweza tukapata kituo cha uhamiaji hapa ili wananchi waweze kuepukana na huo usumbufu. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumalizie swali la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Felista Deogratias Njau wa viti maalum. Je, ni lini serikali itatoa hati kwa wananchi wa Meko na Basihaya baada ya maeneo hayo kupimwa? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Meko liko katika kata ya Kunduchi, manispaa ya Kinondoni. Awali eneo hilo lilitengwa kwa ajili ya machimbo ya kokoto. Baada ya machimbo kufungwa, manispaa ilidhamiria kupima viwanja kwa ajili ya kituo cha biashara. Hata hivyo, upimaji haukufanyika kutokana na eneo hilo kuwa limevamiwa na wananchi. Mwaka 2017 manispaa ya Kinondoni ilimaliza mgogoro na wavamizi kwa kuruhusu wananchi wapimiwe viwanja katika eneo hilo kupitia mpango wa urasimishaji wa makazi. Aidha, ilikubalika kuwa wananchi watapimiwa viwanja katika maeneo yale walioyaendeleza na maeneo yaliyo wazi yatapangwa na kupimwa viwanja vya matumizi ya umma. Kazi ya upimaji ilianza Januari mosi 2019 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa kwanza 2021 na jumla ya viwanja 840 vimepimwa na hatua ya umilikishaji zinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Basihaya lipo katika kata ya Bunju, mtaa wa Basihaya, ambako kuna vitongoji vya Chasimba, Chatembo, Chachui ambavyo kwa sehemu kubwa uendelezaji wake umefanywa ndani ya ardhi inayomilikiwa na kiwanda cha saruji cha Wazo. Wamiliki wa kiwanda cha Wazo walipeleka malalamiko mahakamani baada ya kuona eneo lao limevamiwa. Mahakama kupitia shauri namba 129 la mwaka 2008 kati ya Haruna Mpangao na wenzake 932 dhidi ya Tanzania Portland Cement ilitoa uamuzi kuwa wananchi waliovamia katika eneo hilo waondolewe. Hata hivyo, Wizara ya Ardhi ilichukua jitihada za kufanya majadiliano na mwekezaji ili kuangalia namna bora ya kutatua mgogoro huo, ambapo iliamua wananchi walioendeleza katika maeneo hayo wasiondolewe bali walipe gharama ambazo atapewa mwekezaji ili akanunue eneo lingine kwa ajili ya kupata malighafi za kutengeneza saruji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeshawapimia viwanja waendelezaji wote katika eneo hilo ambapo jumla ya viwanja 4000 vimepatikana na kila mwendelezaji atatakiwa kulipia gharama zitakazotumika kumlipa mmiliki wa kiwanda. Wizara inaendelea kufanya majadiliano na mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Wazo kuhusu gharama na fidia ya eneo lililoendelezwa na wananchi.
Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ifahamike kwamba kuhusu upimaji wa ardhi ndani ya nchi yetu, mlolongo huu umekuwa na kigugumizi kikubwa na kupelekea serikali kupoteza mapato, migogoro ya ardhi isiyokuwa na lazima, lakini na tatu, wananchi kukosa dhamana ya kwenda kuchukua mikopo, maana yake wananchi kupata umaskini. Sasa swali langu ni lini serikali itaweka utaratibu maalum wa kupima maeneo yote ambayo hayajapimwa? Kwa sababu waziri alisimama kwenye vyombo vya habari akajinasibu akasema ndani ya mwezi mmoja mtu akishapimiwa atapata hati. Ni lini serikali itaweka utaratibu maalumu wa kupima maeneo yote ambayo hayajapimwa? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wa Basiaya wako tayari baada ya kukaa na mwekezaji, serikali na wananchi wa Basiaya wako tayari kulipa premium, kiwango ambapo kilikuwa ni makubaliano kati yao, na premium ni kati ya 1% mpaka 1.5. Ni lini sasa serikali itakwenda kutoa hati katika maeneo hayo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Swali la kwanza ameuliza ni lini sasa serikali itapima maeneo yote ili kuweza kuondoa pengine adha ambayo watu wanaipata. Naomba niseme tu bajeti ambayo tunaendelea nayo imeainisha namna ambavyo wizara imejipanga katika kuhakikisha kwamba maeneo yote nchini yanapimwa. Na katika kufanya hilo pia tumeweza kushirikisha makampuni binafsi katika kufanya ule urasimishaji kwenye yale maeneo ambayo tayari yalikuwa yameshakamiliwa. Lakini swala la kupima nchi nzima liko katika utaratibu wa bajeti ya serikali na inategemea pia na upatikanaji wa fedha, lakini mpango upo ambao tutakwenda kukamilisha upimaji. Na hili linahitaji pia ushirikiano na taasisi binafsi ambazo tumekuwa tukizishirikisha, lakini nyingi zimeonekana pia hazina uwezo wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kama wizara tunatafakari namna bora ya kuweza kukamilisha zoezi hili. Swala la pili ambalo anazungumzia habari ya umilikishaji katika maeneo yale, kwanza nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa Felista anatakiwa kuishukuru sana serikali kwa sababu maeneo yale ambayo anaombea watu kumilikishwa kisheria walikuwa waondolewe kwa sababu walikuwa wamevamia. Lakini busara ya wizara au ya serikali ilipelekea kufanya mazungumzo ili wale watu waweze kumilikishwa na zoezi hilo linaendelea. Kwa katika urasimishaji ile premium ambayo anaizungumza ni 1% ambayo ni tofauti, ni chini kabisa ukilinganisha na maeneo mengine ambayo wanalipa almost 2.5%, na kabla ya hapo ilikuwa 15% ikashuka ikawa 7.5, tukaja 2.5. Kwenye urasimishaji ni 1%. Kwa hiyo wanachajiwa kiasi cha chini kabisa kuweza kuwawezesha kuweza kupata umiliki. Lakini katika swala la hati, nadhani nyinyi wenyewe mmeona ni mashahidi. Mheshimiwa Waziri pia ameweza kukaa ofisini na kuanza kuwapigia watu mmoja mmoja kuja kuchukua hati zao. Nimezunguka almost nchi nzima nikienda kugawa hati katika maeneo. Kuna hati ziko tayari, lakini Watanzania hawaji kuchukua hati zao. Lakini ukija nje unasema hati hazitoki. Kasi ya utoaji hati kama tulivyosema ni ile ile ndani ya mwezi mmoja, kama halmashauri imekamilisha taarifa zote, hati yako unaipata. Na zoezi hilo linafanyika. Niwaombe Watanzania wale wote wanaohitaji kupata umiliki wa ardhi kama ambavyo ameongelea mheshimiwa, basi wawe tayari pia. Ukishapeleka maombi yako uhakikishe umekwenda mpaka mwisho na umekamilisha, umechukua hati yako. Wizara sio custodian wa hati.
Asante Mheshimiwa, tumeshaelewa. Asante sana.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Josephat Gwajima, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa nilipofika ofisini kwako Mheshimiwa Waziri ukaniambia kwamba Meko umepima tayari viwanja 840, na ukanijulisha kwamba umepima viwanja 4,000 basi haya. Sasa kwa kuwa cha Simba, cha Chui, cha Tembo na Kasangwe, Burumawe, Kisanga na maeneo mengine ni maeneo ya jimbo la Kawe na yaligubikwa na migogoro ya ardhi. Sasa ni lini sasa utakwenda pamoja na mimi mbunge wa Kawe ili tukamalize migogoro iliyodumu kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Naibu Waziri kwa swali na majibu mazuri ambayo amempa Mheshimiwa Njau. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa Kawe Askofu Gwajima. Mimi Askofu Gwajima nilikuwa simjui, lakini amenitafuta kwa shughuli hizi za kero za wananchi wa Kawe hata kabla hajawa mbunge. Ilinilazimu kutoka kwenye kampeni, kuacha kampeni zangu Isimani kwenda kumsikiliza Dar es Salaam kwa sababu ya hili. Nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Gwajima, tukimaliza bunge hili, mimi najua angeuliza Halima ningemjibu, nyinyi siwajibu. Tukimaliza bunge hili, nimepanga ratiba ya kwenda kukamilisha kero za migogoro ya Dar es Salaam. Nitatatua tatizo la Chasimba, cha Tembo, cha Chui, kwa sababu mimi nilifanya kama serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwaonea huruma wale wananchi ambao walikuwa wafukuzwe. Kwa hiyo tutakwenda pamoja, tutakwenda basi haya, tutakwenda Chasimba na kero zote. Wananchi mnaoishi huko mjue kwamba nitakuja na Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima kuhakikisha kwamba jambo hili sasa linaisha.
Mheshimiwa Waziri, ukumbuke tu kwamba unapotoka hapa bunge likiisha unaelekea Mbeya mjini kabla ya kuelekea Kawe. Waheshimiwa Bunge, nayo matangazo hapa, matangazo ya wageni walioko bungeni hayajanifikia bado, lakini hapo matangazo.
Mtazamaji wa Bunge TV, kutoka katika kipindi cha maswali na majibu kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, hatuna la ziada. Basi tulikuwa na mimi Nora Uledi, mtangazaji mwenzangu ni Chungaruza, lakini kwa upande wa lugha ya alama tulikuwa na Kudra Munisi, Habibu Purute na Protas Mwalongo. Tunarejesha studio kuendelea na matangazo mengine.